FAYVAN amesifika sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwenye blog mbalimbali na magazeti kwa shughuli yake ya video queen aliyokuwa anafanya. FAYVAN pia licha tu ya video queen amebahatika kuwa na umbo zuri, ngozi nzuri, lakini pia ni mwanamitindo mbalimbali, stylish. Ni mtu ambaye anaonyesha style mbalimbali kwenye magazeti na hivyo anajipatia pesa mbalimbali. Licha tu ya wanamitindo, FAYVAN pia ana duka la nguo. Yes, kama unataka nguo kali basi mfuate kwenye page au Instagram page yake na utapata maelekezo pale MDM, atakuelekeza atakupatia vipi nguo. FAYVAN mwanadada huyo kutoka Tanga, mwanadada huyo mrembo, mwanadada huyo mzuri mwenye kuvutia. Sasa FAYVAN amefunguka maneno mengi sana, amefunguka maneno mengi sana, amefunguka maneno ambayo kwa namna moja au nyingine yamezidi kuwaacha watu njia panda. Naendelea kuangalia Gossip and Lock na mtangazaji wako ni mimi ni Golden Voice. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili upate stori mbalimbali zinazokuwa zinatufikia kwenye mitandao mbalimbali. Hivi siku za karibuni RAYVANNY alimposti mtoto wake akiwa amevaa nguo za shule na akamsifia sana kwamba my genius, akamsifia kwamba mtoto wake huyo Jaydan ni mtoto mwenye akili, ni mtoto mwenye uwezo. Kumbuka kwamba hivi siku za karibuni pia FAYVAN alishawahi kuongea kwamba yes, alipoulizwa na waandishi wa habari kama sikosei ni Wasafi, kama sio Wasafi basi ni Millard Ayo, alisema hawezi kumlaumu RAYVANNY hata kitu kimoja kuhusu mtoto wake kwa sababu RAYVANNY na Jaydan wanapendana sana. Wanasema chemistry yao ina match, yani Jaydan baba na mwana wanapendana sana. Kwa hiyo FAYVAN alisema kwamba licha ya tofauti zao walizokuwa nazo, kwa sababu FAYVAN na RAYVANNY walikuwa na tofauti kidogo. Yes, RAYVANNY alibase sana, alipata mpenzi mmoja anaitwa Paul Kajala, kama hizo story naona tumefuatilia nazijua. Sasa kuna story na FAYVAN aliongea akasema kwamba licha ya tofauti walizokuwa nazo, lakini bado RAYVANNY anampenda sana Jaydan, na hayo mapenzi tumeyaona kwamba RAYVANNY anamchukua Jaydan anampeleka sehemu Havana, anampeleka sehemu nzuri, wanakula bata na nini, lakini pia hata shule matunzo ambayo FAYVAN anapata akiwa shuleni yote RAYVANNY anafanya. So unajua Wanyakyusa wanasema kwamba Wanyakyusa wana sifa moja hivi ya kutunza sana, ya kutunza sana wanawake. Yani Mnyakyusa kwanza, mara nyingi sana Mnyakyusa wa kiume huwa hawapendi kuoa wake wawili, lakini hata Mnyakyusa akitokea ameoa mke wa pili huwa anajali sana damu zake. Ni kitu ambacho nilipata story na fununu. Sijui kama wewe ndugu yangu ni Mnyakyusa au ushawahi kuishi na Wanyakyusa, comment hapo chini tuambie kwamba je, ni kweli Wanyakyusa wanajua kutunza familia kama RAYVANNY anavyoitunza familia yake vizuri? Lakini hiyo sio story. Story ni kwamba RAYVANNY alimsifia mtoto wake akasema my genius, lakini FAYVAN akachukua picha ile ile ambayo RAYVANNY aliitupia siku zilizopita. FAYVAN leo hii ametupia ile picha na kuandika my love. Kwa hiyo moyo wake wote wa FAYVAN upo kwa Jaydan mtoto wa RAYVANNY. Endelea kuangalia Gossip and Lock na tutakuwa nakupa story mbalimbali zinazotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thank you very much for watching.